Mechi mbili zilizobaki tunafanya vizuri na mwisho wote tuone tumeishia wapi.
Eneo gani labda pengine ambalo mlizidiwa sana na Yanga ambalo unaenda kulifanyia kazi, eneo kubwa hasa?
Eh? Wewe umekuja mpirani sasa hivi?
Nini?
Ulikuwa mpirani?
Eneo kubwa ambalo limekuzidi sana Yanga, uwezo wa Yanga umekuzidi wapi?
Ulikuwa mpirani?
Ndio nimeutazama vizuri sana.
Si umeona?
Yes, wewe ndio kocha sasa.
Sasa nataka mimi nikwambie wewe.
Wewe ndio kocha.
Wewe unacheza namba ngapi timu yangu?
Ah, wewe utuambie sasa watazamaji vipi? Eh?
Hayo ni ya kwangu mimi na wachezaji wangu kwenye viwanja vyangu vya mazoezi.
Eh.
Sasa nikwambie mchezaji wangu weakness yake hii hii na hili wewe iweje?
Ah, kwa kikosi kwa ujumla kuna eneo la defending eh.
Nimeshasema, nimeshazungumza. Naomba unielewe vizuri. Nimeshazungumza ni hivi. Unapofanya makosa ya kurudia na timu yenye wachezaji bora lazima watakuadhibu. Na ndicho nilichokisema. Sasa nataka nikwambie hivi, nikuchambulie hivi. Inaonekana labda uelewa wako mdogo. Ni hivi, makosa ni ya wachezaji wangu aliyoyafanya.
Makosa gani? Eneo la ushambuliaji kulinda wapi? Ya aina gani?
Kaka wewe mpira wewe mgeni kwenye mpira ni? Makosa aina gani? Wewe ulikuwa unadisiwa kwenye mpira? Kwa hiyo nikutangazie tena.
Nimeangalia mwenyewe. Hmm? Ujiweke wazi.
Kaka mwingine mwenye swali?
Coach, mko na mmesalia na michezo miwili kwenye ligi hivi sasa, nafasi ambayo
Ndio. Naam.
Bwana
Mjomba, kuna harusi nini?
Karabaka, hongera kwa performance, lakini pole kwa kupoteza mchezo. Kama mchezaji, overview yako kuhusiana na mchezo ulikuwaje? Ilikuwa mechi aina gani?
Mchezo bwana ulikuwa mgumu sana sana. Kwa hiyo ukicheza na timu kubwa kama hizi, ukifanya makosa wanakuwa wepesi sana kukuadhibu wakati huo huo. Kwa hiyo si tuliwaheshimu Yanga, lakini tulizidi kufanya makosa wakatuadhibu, ndio maana tukafungwa.
Mwalimu ameongea nini na nyinyi wakati mnarudi katika kipindi cha kwanza?
Mwalimu yeye katuambia tucheze. Tucheze na tuwazidi kuheshimu Yanga ili tusizidi kufanya makosa, yani makosa asiwe mengi, kwa sababu makosa yakiwa mengi ni rahisi sana kuadhibiwa kwa timu kubwa kama hii.
Tulikuona ulikuwa na mwanao Izra, mlikuwa mkibadilishana mawazo. Nini alikuwa anakuambia baada ya mchezo kumalizika?
Tulikuwa tunapiga story tu, sio kipindi cha nyuma tulikuwa wote, kwa sasa hivi kila mtu yupo timu tofauti. Kwa hiyo mpira umeisha pale, tulikuwa tunaongea tu kawaida tu.
Kwa mnakumbushia ya mnyama.
Unajua tushapigana sana makonzi.
Alikuwa kibondo wako ni unamuonea sana?
Mwanangu sana hizi.
Lakini mlionyesha kufahamiana muda fulani.
Ndo mpira ndo ulivyo. Mpira ndo ulivyo. Mpira sio adui, mpira fair play. Kwa hiyo kuna wakati vinatokea vitu kama vile uwanjani. Kwa hiyo mpira ukiisha ndo tunaungana, tunakuwa upendo unakuwa mmoja.
Kuna muda kama aliomba penalti hivi ambao unamchezea wewe.
Ndugu yangu umeiona hiyo. Wewe vipi ile penalti?
Sasa nakuuliza wewe unasemaje? Maana ulikuwa uwanjani.
Sio penalti, ndio mwamuzi akufinika. Ingekuwa ni penalti mwamuzi angefinika, lakini sio penalti.
Bwana Karabaka, kwa kumalizia, tukizungumzia mpira hasa kiutaifa, mnyama anayewakilisha Tanzania, neno lako kama Mtanzania kwenye fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, kuwatakia heri.
Mimi nachozungumza kuhusu mnyama, mimi namuombea tu heri akafanye vizuri ili mechi aje kuimaliza nyumbani. Kwa sababu ukienda ugenini lazima ujipange na ugenini, kwa sababu hujui pia wenzao wamejipangaje. Kwa hiyo mimi nachoombea mnyama wakafanye vizuri ili mechi waje kuimaliza nyumbani na kubeba kombe.
Imani yako ipo kwa namna gani kwenye hii mechi kulinganisha uzoefu wa Simba kwenye michezo ya kimataifa?
Simba anabeba kombe. Kwa hata wewe pia kuwa na imani hiyo. Simba anabeba kombe.
Nyepesi kwa mnyama hii.
Kabisa nyepesi kabisa.
Soko Mwarabu yule. Tena wanatoka Bushi huko Berkane.
Mpira upo hivyo, lakini wewe unatakiwa uwe na imani na timu yako ambayo ipo kwenye taifa lako. Usiangalie Waarabu, Waarabu wale wanakuja tu na kuondoka. Kwa hiyo weka mia mia, Simba anachukua kombe.
Una watu wa shaka wa Tanzania kwamba heshima inakuja nyumbani.
Lazima tuweke heshima. Lazima libaki hapa.
Shukrani.
Wenyewe wanakuambia lisipobaki wataliiba. Wenyewe wanasema
Ndio mnyama anasema hivyo. Shukrani.
Wanangu.